وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خير النساء إذا نظرت إليها سرتك، وإذا أمرتها أطاعتك، وإذا غبت عنها حفظتك في مالك ونفسها. صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimepewa fursa hii ya kuzungumza mbele yenu na nikaombwa katika mazungumzo yangu nidokeze zaidi kuhusu mama bora kwa mujibu wa Uislamu na kuunganisha vile vile na jukumu la mama katika kuwatumikia Ahlul Bait alayhim afdalus salatu wassalam. Sasa nilipotakiwa nizungumze kuhusu mama bora, na kwa kuwa tunamzungumza mama bora kwa mtazamo wa Kiislamu, niliona kwamba ni vizuri sana katika kuliendea hilo nivae miwani ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndiyo inayoweza kumtambulisha mama bora ni nani. Lakini vile vile hadithi za Ahlul Bait, kwa sababu wao ndio wafasiri wa Qur'ani katika kutumurikia mama bora ni yupi. Na tunapomzungumzia mama bora, mara nyingi sana kuna kasoro nyingi hutokea hapa. Ndio kile ambacho ulimwengu wa leo wanakiita mfumo dume. Tunazungumza zaidi kadri gani mama yule anawajibika kwa mkewe, kwa mumewe, ndio mama bora. Kwa hivyo tunatizama upande mmoja tu kwamba wajibu wake kwa mume anautekeleza inavyotakiwa. Lakini mimi nilitaka tuelewe zaidi ya hapo. Isiwe tunapomzungumza mama bora tunaangalia namna gani anawajibika kwa mumewe tu. Na hapa ndipo ambapo kwa wale waandaaji wa semina, kwa ushauri ni kwamba kuna haja wakati mwingine kumzungumzia baba bora pia, ikiwa suala tunazungumza kuwajibika, kwa sababu isiwe tu kwamba mwanamke anatakiwa nini kwa mumewe, lakini iwe na mume anawajibika nini kwa mke. Lakini kuna sehemu tunaisahau ambayo ni muhimu zaidi. Familia si mama na baba tu, si mume na mke tu. Kuna watu wengine ni muhimu zaidi wanaotakiwa watengenezewe mustakbali wao, Kwa hivyo kumpima mama bora kama ambavyo tunapotaka kumpima baba bora, lazima tutizame vile vile uwajibikaji wake kwa watoto. Si suala la mume tu, na watoto vipi? Kwa hivyo vigezo na vipimo vya ubora viwe kwa watoto vile vile. Je, anaweza kutengeneza kizazi kizuri? Je, anafata taratibu zote za kimalezi za Kiislamu? Sasa haya ni tanbihi tu ambayo nilitaka kuitoa kabla ya kuanza mazungumzo yetu, kwa sababu mara nyingi wasemaji na wasikilizaji wanangojea kusikia mwanamke ambaye anamheshimu sana mumewe na kwamba akimuasi ameahidiwa nini, adhabu na Mwenyezi Mungu, kisha huyu ndiyo mama bora. Kwa namna hiyo hatutoweza kufika, na kwa namna hiyo tutawapa fursa zaidi na zaidi wale wanaotuhumu Uislamu kuendelea kusema kwamba Uislamu unamkandamiza mwanamke. Sasa kabla ya kuanza kuizungumza aya na hadithi tulizozisoma, hebu kidogo tutembee katika Qur'ani kumtizama mwanamke katika mambo ambayo mnayajua nyie nyote. Mwanamke katika Qur'ani sio nabii, wala hatujawahi kuwa na nabii mwanamke, lakini ni mama wa nabii, lakini ni mlinzi wa nabii, lakini ndiye anayemtengeneza nabii. Haya mambo ni muhimu sana ulimwengu ujue, sio tu Uislamu. Tunapozungumza kuwepo kwa Nabii Isa ambaye anakubaliwa na Waislamu, anakubaliwa na Wakristo, matokeo ya kuwepo kwa nabii huyu ni kutokana na dua ya mama, dua ya bibi yake. Ile dua aliyoomba kwamba kile kilichokuwa tumboni mwake Mungu akijalie kiwe kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mungu alipokubali dua ya mama yule aliyeitwa katika Qur'ani Imraatu Imran, ndipo akamzaa mama yake Musa, anani Isa ambaye ni Maryam, na akasema, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nimeomba mtumishi wa nyumba yako na nilitarajia awe mwanaume, walaysa dhakaru kal untha, na mwanaume si kama mwanamke. Vipi, mbona nimezaa mwanamke? Lakini Mungu alikusudia kwamba huyo mwanamke ndiye atakayemzaa yule ulioomba dua. Tuna haki ya kusema kwamba Nabii Isa kuwepo kwake ni zao na matokeo ya dua ya mama. Kwa hivyo, kwa lugha nyingine, mama ameweza kutengeneza nabii, tena nabii mkubwa sana. Na tumewahi kusema kwamba ukitizama tatizo lilompata Nabii Musa tangu udogoni, hakuna mtu anayezungumza kwenye Qur'ani juu ya baba yake Musa. Aliishi vipi, alikuwaje, hakuna habari zake. Habari zilizojaa ndani ya Qur'ani ni juu ya mama yake Musa. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo aliyefanya kazi ya kuhakikisha hauawi na Firaun. Alimtunza mpaka awe kamili, afikishe ujumbe wa Mungu. Lakini si hivyo tu, dada yake Musa, idh qalat li ukhtihi qussihi fabasurat bihi an junbin wa hum la yash'urun, alipomwambia ukhti yake, dada yake Musa, fuata athari ya hili sanduku, akawa analifuatiliza pembezoni mwa mto na wao hawahisi, mpaka kuhakikisha amemrejesha nyumbani. Lakini na yule mke wa Firaun, Mama Asia, aliyekufa kwa sababu ya kumtetea nabii. Kwa hivyo Musa ni zao na matokeo ya ulinzi wa wanawake watatu. Mwanaume hahusiki hapo. Lakini kuna wanne pia. Wanne ni ukhti, ni binti ya Shuaib. Kwa sababu mnafahamu kwamba Musa alipotoroka katika mji wa Misri kwa sababu ya kutaka kuuawa na Firaun, alikimbia kuelekea katika mji unaoitwa Madian, mji wa bara la Arabu. Na Nabii Shuaib alikuwa ni nabii wa Kiarabu, alikuwa Mwarabu. Na katika safari yake ile ndefu hajui anapokwenda, kakimbia serikali, anataka kuuawa. Qur'ani inasimulia kisa chote. Alifika mahala fawajada ummatan minan nasi yasqun, akapata umma wa watu wanachota maji kwenye kisima, wananywesha mifugo yao. Lakini pembezoni akakuta mabinti wawili wamejitenga. Akawaelekea mabinti wale, ma khatubukuma, mna nini nyie? Mabinti wakasema, hatunyweshi sisi mifugo yetu mpaka hawa wafugaji wanaume wamalize. Mmoja katika mabinti wale alimshawishi baba yake Shuaib kwamba amchukue Musa amtunze, akimwambia ya abati, ewe baba yangu, istajiruhu, mwajiri, inna khaira man istajarta alqawiyul amin, hakika mbora wa kumwajiri ni yule mwenye nguvu. Maanake waliona nguvu zake katika kuteka yale maji. Al-amin, mwaminifu, maanake hakuwachokoza hata njiani, ilikuwa lengo lake na nia yake ni safi. Kwa hivyo Musa akapata ulinzi katika nyumba ya Shuaib, mji ambao si wa kwake, kwa msaada wa nani? Mwanamke. Kwa hivyo Musa ni zao la ulinzi wa wanawake wangapi? Mwanaume ametajwa wapi? Allahumma, labda yule mwanaume aliyokuja kutoa taarifa tu kwamba bwana, innal malaa ya'tamirunaka liyaktuluka, jamaa wamekaa kikao ili wakuue, ondoka. Lakini sehemu kubwa ya ulinzi ni hawa, na hawa ni mitume wametengenezwa na wakina mama. Haikutosha kuzaliwa tu, bali na kulindwa na kuchungwa mpaka wafikie mahala wanaweza kufikisha ujumbe. Hawa ndio kina mama katika Qur'ani. Na sisi tunafahamu kisa cha maji ya Zamzam. Ni jitihada za mama Hajar kwenda mbio kumtafutia mwanaye Ismail maji. Kwa wenzetu Mayahudi wanasema ilikuwa ni Ishaqa. Mungu akakienzi kile kitendo, kitendo kilichofanywa na mwanamke kikawa ni sehemu ya hija, wanaume wote lazima wafanye, lakini kitendo cha mwanamke. Kwa hivyo sisi sote tunakwenda kumuiga mwanamke, sawa sawa wanaume au wanawake. Ukienda hija lazima ufanye sa'i ya Safa na Marwa, na hii ni matokeo ya nini? Ya mwanamke Hajar aliyefanya kazi hiyo. Kwa hivyo ni sehemu katika Mungu anasema inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamar fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Hakika Safa na Marwa, kwenda ile Safa na Marwa ni katika alama za Mungu, wala hasemi ni katika alama za Hajar, alama za Mungu. Kwa hivyo mwenye kwenda hija ndogo au kubwa, maanake akienda hija au umra, hii la junaha kwa itifaki ya ulama, si kwa maana ya jawazi, hana budi ila aende afanye sa'i baina ya Safa na Marwa. Lakini na sisi wafuasi wa Ahlul Bait tuna hazina zaidi ya kina mama. Wakina mama wafahamu kwamba shahidi wa kwanza kufa kwa ajili ya Uislamu wakati wa Mtume ni mwanamke. Yaani yule wa kwanza aliyejitolea nafsi yake kufa kwa ajili ya Uislamu ni nani? Mwanamke. Mama yake na Ammar anaitwa nani? Sumayya. Bibi Sumayya huyu mke wa Yasir ambaye ni mama yake na Ammar ibn Yasir, ndio mtu wa kwanza kufa shahidi katika Uislamu kabla ya mwanaume. Na alikuwa anaweza tu kumkufuru Muhammad, kukufuru Uislamu, akabaki kuwa salama, lakini yakini yake na imani yake ndiyo ilopoteza maisha yake. Lakini ni nani aliyetoa fedha zake kwa ajili ya kutangaza Uislamu? Ni mwanamke. Wanaume wengine waliokuja kutoa walitoa baada ya Uislamu kuwa ushastawi. Kwa sababu lazima hapa tulipokaa tu hapa kuna gharama. Yaani kuna jengo, kuna spika, umeme unatumika, kuna vifaa vimenunuliwa, kuna meza, kuna viti. Kwa hivyo huwezi kuepuka katika kutangaza dini, huwezi kuepuka kutumia gharama. Kwa hivyo paliposemwa kwamba qama alislamu ala thalath, kwamba Uislamu umesimama kwa mambo matatu, la kwanza lilisemwa nini? Ni malu Khadija, mali ya bibi huyu anaitwa Khadija. Lakini suala ni mali yake tu au huyu alikuwa ni zaidi ya mali, kwamba ni ndio mu'mina wa kwanza? Yani mtu wa kwanza kumwamini mtume ni yeye. Haikutosha tu kumwamini, kumliwaza katika matatizo. Na ndiyo maana ule mwaka alipokufa mtume aliuita kuwa ni mwaka wa huzuni, amul huzni. Sasa huyu mama, hata wazungu walioandika vitabu kuhusu historia ya Uislamu wanamuita kwamba alikuwa ni tajiri wa kimataifa, alikuwa akifanya biashara nje ya mji wake, na wao wanamtaja mtume kwamba alikuwa ni meneja wa biashara zake, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Bi Khadija amemtoa mtume mbali, na masimulizi yanaonyesha kadiri gani alivyokuwa akimliwaza katika matatizo ya kwanza kabisa ya kutangaza Uislamu. Huyu ndio mama wa Kiislamu huyu. Lakini nyie wafuasi wa Ahlul Bait mnaye Bibi Fatima. Bibi Fatima ambaye baada ya kufa Bwana Mtume aliweza kukosoa wazi wazi mambo yanayofanyika kinyume na utaratibu. Kwa lugha nyingine, aliweza kusimama na kukosoa serikali. Na ndipo watu wanapokuja kuzungumza kuhusu siasa. Siasa kwani maana yake ni nini? Mtu anaposimama akasema hapa pamekosewa, hapa haifai, hapa mmekwenda kinyume, amefanya siasa. Na hasa anapowaambia viongozi, na hutuba yake inafahamika. Kwa hivyo aliweza kuamrisha mema na kukataza maovu na kusimama kuzungumza katika hutuba yake. Lakini nyie mnaye Zainabu vile vile aliyesimama mbele ya Yazid na akamueleza maovu yake yote. Na sisi tuko karibu na masiku ya Muharram ambapo mtasikia mengi na mengi mnayajua. Sasa haya machache nilitaka kuyafanya kuwa ni utangulizi, na muda wetu si mwingi, utangulizi wa kusema kwamba Qur'ani na hadithi na historia ya Uislamu inamulika vipi mwanamke, inamtazama vipi mwanamke, inaonyesha role gani, majukumu gani ambayo ameweza kuyafanya katika jamii. Sasa kwa kuwa pamesema mama bora, akiwa ni binti ni mama wa kesho. Kwa hiyo tunamzungumza mwanamke akiwa binti, akiwa ni mama, akiwa ni dada, akiwa ni bibi.
Hizi zote ni hatua tu anazozipitia mwanamke. Kwa hivyo binti ndiyo huyo mama wa kesho. Sasa Qur'ani inatuambia hivi, fasalihatu, basi waliokuwa wema katika nani? Katika wanawake ni wepi? Fasalihatu qanitatun, kwanza ni wale wenye kutii. Na haya ndio yale tunayoyazungumza. Wanamtii nani? Wanawatii waume zao au wanamtii Mwenyezi Mungu. Lakini qanitatu kwa maana ya mutiatu, wenye kutii. Kwanza ni kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii mume, lakini kumtii mume katika ambayo si ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Yaani mwanamke ana haki, bali ni wajibu kumkatalia mumewe, kwa lugha nyingine kumwasi, ikiwa lile analolitaka mume ni kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utii wa mwanamke kwa mume kwa hakika ni utii wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika jambo la kumwasi muumba. Kwa hivyo anakutaka ufanye jambo ambalo silo. Unapomwasi ukamtii Mwenyezi Mungu ndipo unakuwa umefanya sawa sawa. Kwa hivyo sifa ya kwanza iliyotajwa katika Qur'ani ni taa, kutii, na ikafafanuliwa ni kutii katika mambo ambayo si ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakwenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Lakini sifa ya pili, hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, ni wale wenye kuhifadhi waume zao lilghaibi, wanapokuwa hawapo. Bima hafidha Allah, katika yale ambayo Mungu kayaamrisha kuwa ndiyo hifadhi ya mke, ndiyo hifadhi ya mume. Hapa napenda tusikilizane vizuri. Katika sifa ya mwanamke mama bora ni kumhifadhi mumewe. Anamhifadhi katika nini? Hapa tunamzungumzia mwanamke, tukawa tunamzungumzia mume na yeye ana yake, lakini mada haimuhusu mwanaume, kwa sababu imani yetu ni kwamba, na ndivyo ilivyokuwa, kila penye wajibu au kila penye haki pana wajibu. Kama ana wajibu wa kufanya jambo fulani, lakini ana haki zake pia. Hakuna haki bila wajibu wala wajibu bila haki. Ukisema ni wajibu wake afanye hivi, swali la pili litakuwa na haki yake ni nini? Ukisema ni haki yake afanyiwe hivi, swali la pili litakuwa na wajibu wake ni nini? Hakuna haki bila wajibu. Sasa katika mambo ambayo ni wajibu kwa mwanamke ni kumhifadhi mumewe. Mtume anatafsiri, anasema hivi, khairun nisai, mbora wa wake, mama bora. Anasema Mtume ni yule mwanamke ambaye idha nadharta ilaiha sarratk, ukimwangalia anakufurahisha. Umeelewa maana yake? Yaani anakufurahisha tu. Maana yake huyu si mtu wa kununanuna, ni mtu wa bashasha, tabasamu, na ni mtu wa furaha. Si mwanamke ambaye anapotaka kuelezea mambo yake anaelezea kwa kununa. Yaani ile meseji yake anataka ifikishe kwa kununa, mume aelewe kupitia, tuseme hiyo tuite sijui ni sign language, kwamba anataka afahamu, akiona amenuna ajue kuna jambo, kisha yeye akalichokore alijue, alafu aambiwe au ajirekebishe tu mwenyewe. Sio huyo. Kwa hivyo anatabasamu, anabashasha, na ndio mahala ambapo anaweza hata lile lake Akalifikisha na likapokelewa kwa urahisi. Kwa hivyo Mtume anasema mbora wa wanawake ni mwanamke mke ambaye mume anapomtizama yeye mume hufurahishwa naye. Asidhani kama ni mtu wa kununa, wa kukunja uso anafurahisha huyo. Hapana. Wa idha amartaha, unapomwamrisha, ataatka, anakutii tabaan, katika yale ambayo si ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Wa idha ghibta anha, na unapokuwa uko mbali naye, umesafiri, umekwenda kazini, hauko naye, Mtume anasema hafidhatka fi malika wa nafsiha, atakuhifadhi wewe mume katika nini? Katika mali yako, lakini atakuhifadhi katika nafsi yake. Haya, tuyatizame haya katika maisha yetu. Je, mwanamke wa Kiislamu wa leo anamhifadhi mumewe katika mali? Kumhifadhi katika mali ni kuitunza mali yake, isiwe kwamba mume akitoka wewe ni kugawa maharage kwa jirani, ni kugawa kitoweo kwa jirani, kwa sababu huna uchungu. Na ndiyo maana kwamba sheria ya Kiislamu inasema kwamba huruhusiwi kutoa chochote cha nyumbani bila ridhaa ya mumeo. Weka kununulia gauni kalipenda, kesho analitizama anaona dada yako kavaa. Msawa? Kweli unampenda mama yako, lakini kesho umempa bila ruksa ya mumeo. Msawa? Kwa hivyo umtunze katika mali, usiwe mfujaji, bali uwe mshauri mzuri. Na kwa uzoefu ni kwamba mwanamke katika masala ya fedha na utunzaji ni hodari zaidi katika kuweka rekodi, katika kupangilia matumizi, ila wachache tu wale ambao yeye hafikirii maendeleo, yeye anafikiria starehe, anafikiria kupendeza, anafikiria sherehe tu, anafikiria matumizi, kila anapopata zinamuasha. Anafikiria kuna jambo gani la kuita watu wale, kuna birthday, sijui kuna nini, atatafuta tu kisababu azitumie. Kwa hivyo mwanamke ambaye ana uchungu na mali ya mumeo, huyu katajwa na Mtume kwamba ni mwanamke bora. Anatunza vya mume wake vyote, hata kama ni mavazi, hata kama ni nguo, hata kama ni chakula, matumizi ndani. Hili kalisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo linakufanya uwe bora kwa maelezo ya Mtume katika maisha yetu. Na Mtume ndivyo anavyosema kwamba usimkere jirani, kuwa mkarimu kwa jirani, na usiwe katika wale ambao Qur'ani inasema wayamnauna almaun, wananyima hata msaada vitu vidogo vidogo. Kibiriti hawezi kutoa kwa jirani, mafuta taa kidogo hawezi kutoa, mshumaa hawezi chumvi. Kuna vitu ambavyo ukiwa unafahamu fika kwamba mumeo anaridhika, haina neno kutoa. Yaani siwe ikawa kwamba hata jirani akiomba chumvi unamwambia ngoja nimpigie mume wangu simu. Wewe vitu vingine vinafahamika kabisa kwamba hivi havina kero na unaweza ukatoa na mumeo hana neno. Vile toa, kwa sababu ndio maisha ya Kiislamu. Kama Mtume alivyosema, usimkere jirani yako hata kwa harufu ya chakula kizuri tu ulichopika, ila iwapo Mtume akasema utachota sehemu kidogo katika chakula hicho ukampelekea. Haya, sijui kama yapo sasa hivi. Sasa hivi kuna mikogo kwamba kama yeye hawezi kupika biriani na wewe unapika biriani kila siku ni nyama, basi siku hiyo na jiko utalihamishia uwani ili akuone wewe vile unavyopika na unavyokula na nini, na wala hupeleki chochote. Ni katika maudhi aliyoyasema Mtume. Kwa hivyo kuondoa hali hiyo, mpelekee kidogo kidogo tu katika sahani, akipunguzi chochote, na kinajenga mapenzi zaidi. Bali Mtume amekwenda mbali mpaka akasema usifike mahala ukaja na zawadi mbele ya watoto wa jirani ukagaia watoto wako tu. Mtume amelizungumza ile.
Sasa hilo ni la kwanza, kwamba umhifadhi katika mali yake, tunza, ijali. Hili ni jambo la msingi. Lakini na katika nafsi yako. Nini maana ya kumtunza mumeo katika nafsi yako? Hili nalo ni muhimu, tena muhimu sana. Mlipoingia katika ndoa nyie, mliingia kwa kibali cha Mungu. Si mmetafuta ruksa ya Mungu kuingia katika ndoa? Ndio maana akaja shekhe akawaozesha nani. Kile ni kibali cha Mungu kwamba sasa mnaweza mkaishi. Sasa hicho kibali, kumtunza mumeo katika nafsi yako ni kutokumruhusu asiyekuwa mumeo ambaye hana kibali hicho kuwa na uhuru na wewe kama ule uhuru wa mume wako. Katika riwaya nyingine Mtume anasema kwamba asishirikishe katika kitanda chako asiyekuwa wewe. Na sisi tumefikia mahala kwamba mtu ambaye ni mume wa mtu au ni mke wa mtu kutoka nje ya ndoa limekuwa ni jambo la kawaida tu. Mwingine anafanya na anasimulia, anafanya na kusimulia. Kwa hivyo hifadhi hii ndiyo hifadhi iliyokusudiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali, imekusudiwa katika Uislamu. Maulama wa Kiislamu wametaja baadhi ya mambo vile vile ambayo nitamalizia nayo, tusizungumze kwa kirefu, ambayo yanamfanya mwanamke asiwe bora, mwanamke mke, na akiyaepuka anakuwa ni mwanamke bora. Miongoni mwa hayo ni yule mwanamke ambaye ni mlalamishi. Yaani yeye sehemu kubwa ya mazungumzo yake na mumewe ni kulaumu. Hana kusifu. Yaani hana wakati ambapo anaona jema kwa mumewe. Wakati wote yeye anaona tu yasiyofaa. Bila shaka ukigeuza kibao pia kuna mume wa sampuli hiyo. Lakini tunamzungumzia mwanamke ambaye yeye haoni zuri wala hasemei zuri, yeye siku zote mkulaumu tu. Na mwanamke wa sampuli hiyo hutafsiri kila tukio au neno analitafsiri mara 50, lakini tafsiri zote mbaya, hana tafsiri nzuri. Ulama wamemzungumza mwanamke wa sampuli hii. Mwanamke mwingine aliyozungumzwa na maulama wa Kiislamu ni yule mwanamke ambaye labda Kiswahili tutasema asiyeridhika, mwenye tamaa. Hivi mmekuja katika shughuli hapa, akiona mwenzake kapendeza tu, mumewe atakoma siku hiyo, lazima azitoe na yeye akanunue kama nguo hiyo. Pazia anazo za kutosha ndani, lakini kapita kaona mpya anazitaka. Kwa hivyo kila anachokiona kipya yeye anakitaka. Huyu mwanamke amezungumzwa sana na ulama. Mumewe atakopa, atanyang'anya, atafanya nini ili mradi apate na yeye. Kama nimekwenda kutembelea kwa fulani bwana, nimeona hilo carpet da ni babu kubwa, si kama ile la kwetu ile. Lakini ukilitizama hilo la kwao halijachoka, ni zima la kawaida, lakini kaona tu jipya zuri lilopendeza. Kwa hivyo lazima abadilishe carpet, lazima abadilishe pazia, lazima anunue sahani kama za fulani alipoalikwa nyumbani kwake akala akaziona, lazima kadha, lazima kadha. Mwanamke wa sampuli hii asiyeridhika na alichokuwa nacho, hatimaye huwa haridhiki hata na mume aliyekuwa naye. Huwa haishii tu katika vitu vidogo, hufikia mahala hata akaona vile vigezo vya mume wake ambapo kwa sababu yake alikubali kuolewa, Hufikia mahali akaona mumewe ni mpungufu, kuna aliyekamilika zaidi. Kwa hivyo hii ni kasoro kubwa, inamtoa mwanamke katika ubora wake. Na utaona kwamba tamaa ya namna hii na kutokuridhika hakuna kikomo. Yaani ni safari ambayo huwezi kuimaliza. Labda tukumbushane tu, juzi hapa zilipoanza kutoka simu, zile simu zile za mwanzo zile Philips sijui na ingine ilikuwa inaitwa nini, masimu makubwa yale nini, kisha zikaanza taratibu zinakuja simu ndogo ndogo. Kuna watu ambao kila ikija mpya anauza ya zamani ananunua mpya, mradi awe na mpya tu, si kwamba ile haina mawasiliano, la, na yeye atoe mpya sijui na mziki mpya wa kisasa, lazima awe na mpya tu. Niambie leo hii ukitaka hivyo utafika? Manake wewe ukishainunua tu ukifika nyumbani kesho imeingia ingine. Kwa hiyo vitu hivi haviishi. Yale makochi yako nyumbani kila siku utaona mengine bora zaidi. Kwa hivyo dawa kukinai, kama anavyosema Imam Ali, alqanaatu kanzun la yafna. Kukinai ukaridhika ni hazina ambayo haifilisiki. Lakini ikiwa kila unaloliona unalitaka, kila mrembo unayemuona unataka hayo wa kwako, haya kila siku warembo wapo, kila siku mabinti wanakuwa, utaoa wangapi? Na kuna watu kila siku wamekaa kucheza tu na akili za watu na saikolojia yao, kwamba sasa tumeshawaletea simu aina fulani, tuongeze kitu fulani tu tutawapata. Kwa hivyo kila siku wanafikiria kitu ambacho hujakifikiria wewe, kisha unasimuliwa kikoje, basi unakuwa na kiherehere. Kwa hivyo hali kama hiyo ya kutokuridhika haiwezi kukufikisha mwisho. Utaondoka duniani hujaridhika, hujamaliza. Kwa hivyo dawa ni kukinai tangu mwanzo, ulichokuwa nacho ndio chako, na usimpeleke mbio mume kwamba akupe zaidi ya uwezo wake. Kuna mengi ambayo tungeweza kuzungumza, na kama nilivyosema hata muda niliopewa pia naona umekwisha, lakini nimzungumzie mwanamke mwingine aliyozungumzwa na maulamai. Msemaji anazungumza sana. Yaani yule ambaye wewe ndio ulompigia simu hakuulizi hata nini, anaanza porojo. Anazungumza sana. Hata wanasema maskhara, wanasema kwamba bwana mmoja alikwenda kushtaki kwa kadhi kwamba mwanamke wake mdomo sana, yani anazungumza sana, ni redio tosha. Akimaliza hadithi hii anaingia nyingine, akimaliza hii nyingine. Sasa alipoitwa akaulizwa, akasema kweli mimi napenda sana kusema, sasa ndio maumbile, nifanyeje? Kadhi akamwambia sasa sikiliza, tukubaliane, siku moja ya kuzungumza, siku nyingine ya kupumzika. Ikawa ile siku ya kuzungumza mume anavumilia sana, manake akazidisha, kwa sababu anajua kesho hazungumzi. Lakini ile siku ambayo si ya kuzungumza, akawa anasema kesho mkuzungumza bwana, kesho mkuzungumza. Yaani kuzungumza yake siku nzima anasema kesho mkuzungumza. Anamwahidi kwamba kesho mtazungumza kisawasawa siku nzima. Kwa hivyo punguza maneno, na hili hata kwa mwanaume, na hadithi nyingi sana zinazungumzia juu ya mtu kuwa na kipimo katika kuzungumza. Na usiwe mkimya, usizungumza kabisa kama bubu, kwa sababu Mtume anasema khairul umuri awsatuha, bora ya mambo ni kati na kati. Kwa maana usiwe mzungumzaji sana na wala usiwe mkimya mpaka ukamkofisha mume kwamba una nini. Kwa hivyo jifunze kusikiliza zaidi kuliko kusema zaidi. Hili linajenga katika nyumba zaidi. Namalizia kwa kusoma hadithi ya Mtume inasema, ad-dunya mata'un, dunia ni starehe. Hapa duniani Kuna starehe nyingi. Wa khairu mataiha, na bora ya starehe zake, almar'atu saliha, ni mtu kuwa na mwanamke mwema. Ikawa bwana yule mwema na mke wake ni mwema, maisha yanakuwa ya raha, hata kama hawana chochote, hata kama nyumba ni ya udongo, nyumba ya matope, lakini bora ni mwanamke mwema, ana upendo na mapenzi kwa mumeo, yale maisha yatakuwa ni bora zaidi ya wale unaotamani kuishi maisha yao wenye nacho. Kwa hivyo namalizia kwa kusema kwamba mwanamke bora ni yule ambaye vile vile sio tu anajua kumtizama mumeo, anajua haki za mume wake, lakini ni yule vile vile anayejua kulea. Na mara nyingi tunasema kwamba sisi sasa hivi tunafuga watoto, hatulei. Kulea kwa maana kujali mwili wa mtoto, kujali mafunzo ya kiroho ya mtoto. Kulea sio tu kuogesha, kumlisha, kumvisha, kuhakikisha amelala, kuhakikisha amecheza, kumnunulia vitu vya kuchezea. Kulea ni zaidi ya hapo, ni kutizama ndani yake atabeba tabia gani kiroho, na anajifunza zaidi kwa kutizama. Hili tujifunze. Na mimi mara nyingi ningepata fursa ya kuzungumza na wakina mama, napenda kuwa nasihini jambo moja: msikae katika michezo ya kuigiza na watoto. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Na wewe huwezi kujua kisaikolojia anaathirika kiasi gani. Ule mchezo tu ambao mpaka umekwisha, mtu kamwambia mwenzake shenzi we, mpumbavu we, mara 10, hiyo tayari inaingia katika kile wanachoita subconscious mind ya mtoto, linaingia kwa mtoto. Ile mshenzi wewe, mpumbavu wewe, katika michezo ya kuigiza, yale yanaganda katika ubongo wake, yanakuwa ni sehemu ya maisha. Michezo ambayo inatuonyesha namna gani mwanamke mke anatoka nje ya ndoa, kisha haiishi katika kuonyesha kwamba ameathirika nini mwishowe. Kwa watu waliosoma fasihi, maanake michezo yote hii ni kazi za fasihi, lazima yule mwenye tabia mbaya katika mchezo ionyeshe hatima yake ni mbaya. Lakini mchezo unapoonyesha kwamba jamaa ni mjanja, mpaka mchezo unakwisha yeye ni mjanja, maanake ameweza kuchukua mke wa huyu na wa huyu na huyu na huyu, mjanja, hakuna hatima mbaya. Maanake ile fasihi ya wazazi wetu, bibi babu akitusimulia, hatimaye walikuwa wanatuonyesha ubaya wa tamaa kama fisi. Lakini hizi fasihi za sasa hivi, mjanja ni yule aliyofanya vituko. Sinema vile vile zenye mauaji sana, zenye kumwaga damu sana, kisaikolojia si nzuri kwa watoto. Kwa lugha nyingine nataka kusema hivi, tuchagulie watoto cha kuangalia katika television. Watu hawaogopi kifo siku hizi, wanaona kila siku watu wanakufa kwenye TV. Mtoto mwenyewe akisikia kifo ni kitu cha kawaida. TV inamuonyesha kila siku vifo, japo vya kuigiza. Mtoto anakuambia baba, utanunulia bastola, aipeleke wapi? Ameijuaje? Ina kazi gani? Kwa sababu anaijua bastola kupitia TV. Sasa nyinyi mnaweza mkaona ni vitu vya kawaida sana, lakini ukweli vinaathiri sana. Kwa hivyo kwenye TV mtoto awekewe programu ambazo zinamjenga zaidi. Na alhamdulillah leo hii kuna television ambazo ni za Kiislamu na zinatoa mafunzo ya Kiislamu, zina Qur'ani, zina michezo ya Kiislamu. Kwa Kwa hivyo hatuna excuse, hatuna udhuru. Muda umekwisha na nimejaribu kuvuka mengine ambayo nilikuwa nimeandaa, lakini kwa haya yanatosha. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi.